Katika eneo la Jakaranda Watamu katika kaunti ya Kilifi wanataka jengo la orofa tano lililoanza kujengwa na sehemu yake kuanguka wiki iliyopita livunjwe mara moja. Waendeshaji hao, wengi wao ambao ni wanawake, wameandamana wakidai kuwa ujenzi huo umevunja sheria za uhifadhi wa bahari kwa kujengwa ndani ya alama ya mita 60 kutoka ufukweni. Wakiongozwa na viongozi wa chama cha waendeshaji wa ufukwe, wamelaumu mashirika ya serikali ikiwemo NEMA, KWS na serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na viongozi walioidhinisha mradi huo wakipuuzia sheria.
Hali hapa tumefanya kazi miaka yote hakuna fujo, lakini tangia mwaka jana huyu jamaa alipoanza huu mjengo, huu mzungu aitwa Daniel huyu na kontrakta wake Manyongano wamekuja wakatudhulumu kila mara. Tunalilia serikali yetu ije. Hii si mara ya kwanza tumechukua mambo kama haya, lakini serikali mpaka saa hii hawajakuja.
Hii ghorofa haifai hapa. Hapa ni baharini, inafaa kuwa nchi kavu, lakini sababu ya corruption, hata wote waliohusika tunasema wafutwe wote, sababu kama si wao hakungekuwa na maafa. Ni kitu ya aibu kwamba wanadhamini pesa kuliko maisha ya Mkenya. It is a shame to the whole government kuruhusu kitu kama hii hapa ndani ya bahari.